Amen and amen and amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Asante. Bila shaka kwa wakati huu tunaenda kupokea neno letu, neno la Mungu, na mada ya somo letu ni kwamba Yesu ndiye nanga. Sema Yesu ndiye nanga. Kama unasema kwa sauti, Yesu ndiye nanga. Tunaweka tumaini letu kwa huyu Yesu ambaye ni nanga. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi tulisoma masomo kadhaa. Mwanzo tulisoma katika Zaburi ya 62. Zaburi ya 62, pengine nikirudia tu kwa kifupi, mstari ule wa kwanza hadi 9, maybe nitakuzia kwa kifupi. Neno la Mungu lilikuwa linasema hivi: nafsi yangu ya mngoja Mungu pekee. Na rudia tena, nafsi, neno la Mungu. Amen. Nitarudia tena katika Zaburi ya 62 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu lilikuwa linasema hivi kwamba nafsi yangu ya mngoja Mungu pekee yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kama vile the chief musician ama katika Zaburi hiyo ya Daudi tunaambiwa kwamba anasema kwamba nafsi yangu ya mngoja nani? Huyu Mungu pekee yake kwa kimya, wokovu wangu kutoka kwake, na kwamba yeye tu huyu Mungu ndiye mwamba wangu na pia ni wokovu wangu, ngome yangu, kwamba sitatikisika sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kwamba huyu Mungu ambaye ni mwamba wetu anaona kwamba yeye anapoweka tumaini kwake na anapomngoja yeye kwa kimya, anajua kwamba wokovu wake unatoka kwake, na yeye atakapojiegemeza, atakapoweka tumaini kwake, atakapoweza kumweka yeye kuwa nanga ya maisha yake, kwamba yeye hatatikisika sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na pia katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 6 mstari wa 17 hadi 20 ilikuwa tunasema hivi: katika neno hilo Mungu akitaka kuonyesha zaidi sana waridhio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasiyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika vivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo katika hata mle mlimo ndani ya pazia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Tunapata ujumbe hapa especially katika mstari wa 17 kwamba katika neno hilo Mungu akitaka kuonyesha zaidi sana waridhio wa ile ahadi, kwamba jinsi shauri lake isivyoweza kubadilika, kwamba Mungu, shauri ya Mungu na ahadi ya Mungu haibadiliki. Jambo kubwa kwamba ni kwamba haibadiliki. Praise be to God. That God doesn't change. God is immutable. Praise be to God. Immutability of God in this mutable world. What do I mean? Kwamba kutobadilika kwa Mungu katika dunia inayobadilika. Dunia inaweza badilika, lakini Mungu habadiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na jambo la pili tunalojifunza.
Pale katika mstari wa 18, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba Mungu hawezi kunena urongo, hawezi kubadilika. Na kama alitoa ahadi, kwa mfano aliweza kujitoa, alisema kwamba alituma mwanawe pekee aje afe ulimwenguni, na ahadi hiyo ilitimizwa. Kwa hivyo Mungu hawezi kunena nini? Urongo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini kuu zaidi ni mstari wa 19, inasema kwamba tulio nayo kama nanga ya roho. Ni nini hiyo? Sehemu ya pili, sisi tuliomkimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Inazungumza habari ya tumaini. Tumaini kwa Kiingereza ni hope, si ndio? Tumaini ambayo inawekwa ndani ama mbele yetu, na tumaini hiyo tunaweka kwa nani? Kwa huyu Yesu ambaye tunamweka kama nanga yetu. Nanga ni nini? Nanga kwa Kiingereza ni anchor. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuja kufafanua hiyo anchor inamaanisha nini. Praise be to God. Hebu turudie kwa pamoja mstari wa 19. Sema tulio nao kama nanga ya roho.
Tuliyo nayo kama nanga ya roho.
Turudie tena, tulio nayo kama nanga ya roho.
Tuliyo nayo kama nanga ya roho.
Na hiyo nanga ya roho ni yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia.
Ni yenye salama, yenye nguvu, Yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia.
Oh, hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. That is so powerful. Amen. But kabla niweze kuelezea zaidi kwamba huyu Mungu ndiye nanga, tunastahili kuweka tumaini letu kama nanga ndani ya huyu Mungu ama ndani ya Yesu Kristo, tupate kwanza kutambua kwamba maana tunazungumza tumaini letu. Amen. Tumaini ni nini? Hope, what is hope? We say that hope is the desire for a positive outcome combined with expectation or belief that it is possible. Kwamba tumaini ni ile tamanio la jambo njema nzuri kuweza kupatikana ukiweza kuchanganywa na expectation, kwamba matarajio. Amen. Ikiwa imechanganywa na matarajio na imani kwamba hiyo tumaini linawezekana, hilo jambo linawezekana. It's not just a wishful. Wajua, there's a difference between wishful and hope. Hope ni uko na hakika, ni kama imani, kwamba unakuwa ni imani ni kuwa na hakika na bayana ya mambo tunaojua kwamba yatakuja kule mbele. Hujaona, lakini uko na hakika kwamba yatafanya nini? Yatafanyika na yatakuwa baraka ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. So we can also say that hope, it acts as both an emotional and way of thinking, focus on better future. Kwamba pia ni katika hisia zetu na pia katika uwezo wetu wa kufikiria kuweza kuwa na tumaini ili tuweze kuwa na future ambao ni bora. So it is not a wish, but it implies confidence, kwamba tunapokuwa na tumaini ndani ya Mungu, kwamba tuko na ujasiri, kwamba tuko na trust na pia tuko na on a reasonable basis of expecting a better result, kwamba tukiweka tumaini letu ndani ya nani? Na huyu Mungu, kwamba hatuwishi tu kwamba itafanyika, lakini tuna confidence, tuko na ujasiri, then tuko na trust. Amen. Na pia tuko na nini? Tuko na reasonable, we have a reasonable doubt, I mean basis. Tuko na imani, tuko na hakika kwamba hizo vitu itafanya nini? Itafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Then Yesu kama nanga, Mungu kama nanga. Lakini kabla sijadurusu zaidi, najaribu kufikiria leo tuko katika dunia, si ndio?